Wakati mwingine tena anapokaribisha mwana SNS katika makala 360. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mwandishi wa makala hizi ni Frank Lachman. Hebu fikiria ukiwa umekaa umetulia nyumbani kwako huku ukiangalia au kusikiliza taarifa za habari. Kwa haraka unaweza kujisemea moyoni kwamba binadamu amekuwa ni kiumbe hatarishi sana. Utasikia na kujionea uhalifu mmoja ukifuatiwa na mwingine na mwingine tena. Inakuwa dhahiri kwamba uhalifu umekuwa udhaifu unaombeba na kumvutia vikubwa binadamu. Jambo hili linatisha na kuogopesha, na ndio maana kukajengwa magereza ili kujaribu kuwanyoosha wahalifu wa makosa mbalimbali ambayo ni tishio kwa jamii na raia. Gereza si mahali pazuri pakuwa. Ingawa wahalifu lazima wawajibike kwa matendo yao na kutumikia adhabu ya muda waliowekwa juu yao, wahalifu hawa bado ni wanadamu wanaostahili kutendewa na kiwango fulani cha ubinadamu. Hata hivyo, hii sivyo ilivyo katika nchi nyingi za Afrika na katika nchi za wenzetu ughaibuni. Magereza mengi yana hali ya maisha ambayo hayafai hata kwa wanyama, na hakika usiombe kujikuta ndani ya magereza haya. Hebu fikiria kuwekwa ndani ya gereza ambalo limejaa wahalifu wa mauaji, ubakaji, ujambazi, ugaidi na kadhalika. Na uhakika wahalifu wengi hutiririkwa na jasho jembamba la hofu, hasa wakiwa wamepakiwa ndani ya basi la magereza tayari kwa kusafirishwa na kupelekwa katika gereza husika. Utajitazama na kujiuliza kichwani mwako. Pengine jambo la kwanza kabisa utajitathmini kwa kuangalia ni nini ambacho unacho kitakachokulinda ukiwa ndani ya gereza ambalo umepangiwa kupelekwa. Na hisi swali ambalo wahalifu wengi hujiuliza ni kwamba, je, ana mwili wa kibabe pengine ambao utamsaidia kuleta hofu kwa wafungwa wenzake, ambao wengi wao hufurahia kwa kutoa meno punde wanapoona geti kuu la gereza likifunguliwa na kuwashusha wafungwa wapya. Am I going to be a prey or a predator? Utajiuliza moyoni. Kwa mara nyingine tena utajiuliza, je, nina mtu nayemjua ambaye atakuwa msaada nikiwa ndani ya gereza? Je, nitapata marafiki au nitakaribishwa na genge la aina gani nikiwa gerezani? Kuna atakayejitokeza na kunisaidia punde nikizidiwa ujanja na magenge ya kibabe gerezani? Haya ni maswali ambayo huumiza vichwa vya wafungwa wengi punde wanapopewa hukumu ya mwisho na kupangiwa vituo vyao vya magereza. Wakiwa wanalisogelea lango kuu la gereza, mioyo yao hupasuka kwa hofu. Ikiwa maswali yote hayana majibu sahihi, basi mfungwa atabakiwa na swali moja la mwisho kichwani mwake. Atajiuliza, ni nini itakuwa hatima yangu ndani ya gereza hili? Ukweli ni kwamba chochote kitakachowakuta itakuwa ni siri ya maisha yao, na ndio maana jambo hili linakamilisha usemi unaosema hakuna gereza salama. Kiuhalisia ni kwamba ndani ya majengo haya makubwa yanayohifadhi wafungwa, ghasia ni kitu cha kawaida. Mauaji na ubakaji ni kitu cha kawaida kwao. Rushwa na muda mwingine mateso ni jambo la kawaida. Kuna baadhi ya magereza yameundwa mahususi kwa ajili ya wahalifu hatari zaidi duniani. Wengi wa wafungwa hawa wana historia mbaya za kutisha. Sidhani kama itakuwa jambo la maana mtu yoyote kujikuta unaangukia ndani ya magereza hayo. Uwepo wa wafungwa hao hatari wenye kila aina ya historia mbaya za kutisha, mazingira ya gereza, lishe duni, huduma za afya duni na usalama usio na uhakika kwa wafungwa ndio kitu pekee kinachopelekea magereza haya kuogopwa na watu wengi. Na usiombe kujikuta ndani ya magereza haya. Hakika unaweza kujikuta wewe ni muhanga wa mambo mengi ya kinyanyasaji na ukatili unaofanyika ndani ya magereza haya. Ukifuatilia tamthilia kama Prison Break, For Life, 13th na The Shawshank Redemption, utaona ni maisha gani wafungwa hupitia. Sio mazuri, yanatisha na kuogopesha sana. Na katika uhalisia inaweza ikawa ni zaidi ya yale yanayohadithiwa au kuyaona kwenye maudhui ya sinema. Sasa kwa leo, makala 360 tumekuchambulia magereza 10 hatari zaidi barani Afrika. Hata hivyo, magereza mengi kama sio yote ulimwenguni yanapitia mabadiliko makubwa, huku serikali zikilazimika kuongeza uwazi na kupunguza mateso na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Hivyo tega sikio lako kusikia mengi ya kustaajabisha.
Nafasi ya 10 ni gereza la Jimeta lililopo nchini Nigeria. Gereza la Jimeta lililoko Damaturu, jimbo la Yobe, linachukuliwa kuwa hatari sana kwa sababu mara nyingi huwa na watu wenye itikadi kali za kidini na magaidi wanaohusishwa na Boko Haram, na kulifanya iwe rahisi kwa mfungwa dhaifu au wageni kushambuliwa na wale wenyeji. Mwaka 2012 kulikuwa na vurugu katika gereza na watu 40 wanaoshukiwa kuwa wanachama wa Boko Haram walishambulia kituo hicho. Hali ya usalama ni mbaya sana kiasi kwamba wafungwa katika kituo hiki hawana uhakika kuona siku inayofuata. Kumekuwa na madai mengi ya wafungwa wanaume kuwanyanyasa wafungwa wenzao kingono na kuwalazimisha wafungwa wapya kujiunga na genge kutafuta ulinzi. Usiombe kuwapo katika gereza hili. Namba 9, gereza la Drakenstein, Afrika Kusini. Gereza hili lipo katikati ya Franschhoek na Paarl katika rasi ya magharibi ya Afrika Kusini. Ni katika gereza hili ambapo Nelson Mandela alitumikia sehemu ya mwisho ya kifungo chake katika kampeni dhidi ya ubaguzi wa rangi. Kituo hicho ni maarufu kwa kuwashikilia washiriki wa magenge hatari zaidi Afrika Kusini, ambao kwa wingi huchangia unyanyasaji mkubwa kwa wafungwa dhaifu wasio na msaada wowote gerezani. Vurugu za magenge ni kitu cha kawaida katika gereza hili. Ni moja ya magereza hatari zaidi nchini Afrika Kusini. Kuna matatizo ya mara kwa mara ya utapiamlo, ukosefu wa huduma za afya za kutosha na hali duni ya usafi katika kituo hicho, kitu kinachofanya gereza hili kutisha zaidi. 8. Gereza kuu la Mukobeko, Zambia. Gereza hili lipo katikati mwa mji wa Kabwe nchini Zambia. Linashikilia baadhi ya wanaume na wanawake hatari zaidi, wale wanaosubiri kunyongwa na vifungo vya maisha. Gereza hilo lilijengwa kwa ajili ya kuhifadhi wafungwa wachache, lakini gereza hili huhifadhi wafungwa wengi zaidi ya kiwango kinachotakiwa. Ripoti zinasema wafungwa wanaishi katika vyumba vilivyojaa watu ambapo hakuna nafasi ya kulala usiku. Gereza hilo mara nyingi hukabiliwa na milipuko ya magonjwa kama vile kifua kikuu. Nadhani hii ni hatari tosha katika gereza hili. Unyanyasaji na ukatili unaofanywa na baadhi ya wafungwa ni kitu cha kawaida. 7. Gereza la Kirikiri, Nigeria. Gereza hili lipo katika jimbo la Lagos, Nigeria. Lilijengwa kwa wahalifu wagumu zaidi na wenye makosa ya juu. Lina sifa mbaya kwa udhalilishaji wake kwa wafungwa, hali mbaya ya maisha na huduma za matibabu zisizo na viwango. Gereza hilo linajulikana kwa msongamano wa watu. Unyanyasaji unaofanywa na wafungwa wanaume kwa wafungwa wenzao wa kiume ni jambo lisiloelezeka kabisa. 6. Kituo cha urekebishaji cha gereza la Kinshasa, Kongo. Gereza hili limeorodheshwa kati ya magereza mabaya zaidi na Umoja wa Mataifa kwa haki za binadamu. Linastahili kuwaweka kifungoni wafungwa 150 pekee, lakini sasa ni nyumbani kwa zaidi ya wafungwa 850. Wafungwa wanalazimika kulala kwenye barabara ya ukumbi na karibu na vifuniko vya septic za vyoo. Hii ni kwa sababu ya ukosefu wa nafasi ya kutosha. Kwa sababu ya mfumo mbaya wa afya, milipuko ya magonjwa ni tukio la kila siku. Hii ni hatari kwa sababu wafungwa wengi wageni wa mazingira huwa hawachukui muda mrefu kabla ya kifo kuwakuta. Mahali hapa si pa kuletwa kabisa. 5. Gereza la Chikurubi, Zimbabwe. Hili ndilo gereza kubwa zaidi nchini Zimbabwe. Lipo nje kidogo ya mji wa Harare. Maisha katika seli hayawezi kuvumilika kwa sababu ya ukosefu wa mahitaji kama vile chakula na blanketi zinazofaa. Uhaba wa maji na chakula ni mkubwa sana katika gereza hili kiasi kwamba wakati mwingine wafungwa hutegemea mahitaji kutoka kwa ndugu na jamaa. Gereza la Chikurubi linajulikana kwa madai ya unyanyasaji na ukiukaji wa haki za binadamu. Ubakaji na uhalifu wa magenge ni kitu cha kawaida. Umakini wa ziada unahitajika ndani ya gereza hili, na isiwe sehemu ambayo utaangukia. Hakika utakuwa na cha kusimulia kama sikukaa nacho moyoni milele. 4. Gereza la Kamiti, Kenya. Gereza hili likiwa katika wilaya ya kilimo ya Kiambu limejizolea sifa mbaya kutokana na udhalilishaji usioelezeka ambao wafungwa hupitia. Linachukuliwa kuwa gereza ambalo si salama zaidi na uhifadhi baadhi ya wahalifu mashuhuri. Gereza hilo limepata sifa kwa matukio ya kulawiti, kupigwa kwa wafungwa hadi kufa na magonjwa ya mlipuko.
Gereza hili huhifadhi wafungwa wengi kuzidi uwezo wake, hivyo kusababisha milipuko ya magonjwa hatari. Usiombwe kujikuta ndani ya gereza hili. Tatu, gereza la Gitarama, Rwanda. Ni kati ya magereza hatari zaidi barani Afrika. Hapa ni nyumbani kwa wafungwa waliofanya uhalifu unaohusiana na mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Gereza hilo limejaa sana kiasi kwamba wafungwa wengi hawapati nafasi ya kulala na kuishia kusimama siku nzima. Linahifadhi idadi ya wafungwa wengi isiyoelezeka. Gitarama lina rekodi idadi kubwa ya vifo kila siku kwa sababu ya msongamano na mapigano mabaya kati ya wafungwa. Wafungwa wengi hukosa hewa na huishia kufa. Hapa si mahala salama kabisa. Gereza hili limejadiliwa na ripoti za kimataifa na kuwekwa katika nafasi za juu kabisa katika magereza hatari zaidi duniani. Nafasi ya pili ni gereza la Black Beach, Equatorial Guinea. Hili ni mojawapo ya magereza hatari zaidi, likiendana sawa na ukatili wa walinzi, utapiamlo na msongamano wa watu. Linapatikana kwenye kisiwa cha Bioko katika mji mkuu wa Malabo huko Equatorial Guinea. Limetajwa na majarida mengi na ripoti nyingi kama gereza hatari zaidi kwa bara la Afrika. Mengi yamefichwa ambayo hutendeka ndani ya gereza hili, lakini jua kwamba nafasi yake ni hatari barani Afrika na usiombe kujikuta ndani ya gereza hili. Na nafasi ya kwanza inashikiliwa na gereza la Pollsmoor, Afrika Kusini. Hili ndilo gereza hatari zaidi nchini Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla. Lipo katika kitongoji cha Cape Town cha Tokai. Hapa ni mahali ambapo Nelson Mandela alihamishwa baada ya kifungo cha miaka 18 katika kisiwa cha Robben. Gereza hili linashikilia baadhi ya wahalifu hatari zaidi nchini Afrika Kusini. Ni gereza lenye msongamano mkubwa zaidi katika eneo la Western Cape. Kwa hiyo wafungwa wapo katika hatari kubwa ya kuambukizwa magonjwa ya kuambukiza au hata kifo. Zaidi ya hayo, gereza hilo limejaa shughuli za magenge na unyanyasaji wa kingono. Haitakuwa salama kwa 100% kuwapo katika gereza hili. Ni la hatari na lenye matukio ya ajabu ya kinyanyasaji. Survival for the fittest ni kauli mbiu katika gereza hili. Na wafungwa wanyonge hujikuta wakiwa wahanga wa matukio mabaya ambayo hayastahili hata kuelezewa na kusemwa. Wazungu wanasema this may be your last ride. Hakika ndani ya gereza hili kunaweza kukawa moja safari yako ambayo hutakuja kukaa kuisahau kamwe. Kaa chonjo. Kiuhalisia, magereza mengi duniani yanakabiliwa na msongamano wa wafungwa. Ukifuatilia kwa undani utagundua kuwa vyumba vilivyokusudiwa kuwa na wafungwa 10 ama 20 vimeripotiwa kuwa na wafungwa zaidi ya 100 kwa wakati mmoja. Jambo hili linazidisha kiwango cha ukatili dhidi ya wafungwa wenyewe kwa wenyewe, na kwa hali nyingine ukatili wa walinzi wa magereza ambao nao huwa kichochezi kikubwa cha unyanyasaji wa wafungwa kwa sababu ya rushwa. Wao pia wanahusishwa na kuonwa kama chanzo kikubwa cha ubakaji na mauaji ya wafungwa ndani ya magereza. Hii ni kutokana na tabia zao za kupuuzia mambo kwa sababu ya rushwa inayotolewa na vikundi vya magenge ndani ya gereza. Ila kwa asilimia kubwa wafungwa ndiyo tatizo, na wao kwa wao hujitofautisha kwa ukanda na magenge, hivyo kupelekea vurugu na unyanyasaji kikatili magerezani. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Bila shaka tumekujuza vyema hali halisi ya magereza na hatari iliyomo ndani yake. Basi usiache kucomment katika makala 360 na vile vile kusubscribe ili kupata makala nyingi zaidi.